Selous TV, tupo pamoja.
Maendeleo ya ujenzi wa kituo hiki cha afya. Mwisho, tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Kwa hiyo Mheshimiwa DC, pita wewe na kamati yako mwenyewe, najua ndio umeripoti. Hebu fanya thorough check up ya kwako wewe mwenyewe. Yaani humo kuna madudu na kuna watu wanajiita ni wazawa, tunawapa miradi kujenga, lakini hao ndio wanaotufanyia mambo ya ovyo. Kwa sababu huku tuna miti mingi mno, mingi tunayo miti. Kwa nini tuweke milango ambayo haina standard? Tazameni hata frame. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, tazameni ule mlango. Ni nani ambaye hata ule mlango anaweza kaweka kwenye nyumba yake ule? Kwa hiyo wataalamu simamieni, ndio maana mko hapa. Msitafute mpaka kiongozi haje ndio aje agundue makosa. Kila siku unasimamia, kila siku mpo. Mtendaji wa kijiji upo na ndio kazi yako kusimamia miradi hiyo kwenye kata yako, lakini na wewe unakuwa sehemu ya kuona miradi inakwenda ovyo na wewe upo. Nyinyi ni wepesi wa kutoa hesabu mpaka sasa hivi hela zimeisha. Hela zinaishaje wakati Tanzania nzima pesa zinatolewa kama hizo hizo, wenzenu wanajenga wanamaliza? Mambo haya yakubaliki. Na mimi sitaki kuwa na watu wanaolalamika. Nataka ni watu ambao tunafanya uamuzi na tunachukua uamuzi. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, pata muda we mwenyewe, rudi ndani ya wiki mbili mwenyewe nipe ripoti. Lakini milango yote kuanzia kule tulikotoka kule, milango yote itolewe kwa gharama za wao wenyewe. Kama kuna mtu aliwahi akaenda akachukua 10%, arudishe ile 10% ili milango ifanye nini? Ifungwe inayotakiwa. Mara nyingi nilikuwa naongea na Mheshimiwa Manyanya, wilaya hii ndio inayoongoza kwa wasomi hii, halafu mambo ya ovyo yanafanyika hapa na sisi tunaona ni kitu ambacho hakikubaliki. Mheshimiwa mbunge anahangaika, anapiga kelele huko, tunaletewa pesa, sisi kusimamia tunashindwa. Na sisi tuko tunasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa wilaya upo. Nyinyi mna mandate ya kukagua miradi hii kila wakati, wala bila hata kuomba serikali, kwa sababu tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo kuanzia mwaka kesho nyinyi ndio mnaenda kuisemea hii miradi. Piteni, kagueni hii miradi, wala mtu asiwawekee kipingamizi, wala msiombe kwenye kata. Wale viongozi wote wa chama ngazi ya kata, wote nendeni ambako hakuhitaji hata pesa. Mwenyekiti wa hapa wa kata yupo wa Chama cha Mapinduzi, uongo? Unahitaji pesa kuja kukagua miradi hapa? Lakini hamuji kukagua hii miradi. Hii miradi ipo, sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nyinyi ndio wenye ilani hiyo, sisi ni watekelezaji wa ilani yenu. Na pale mnapoona hatutekelezi miradi inavyotakiwa, semeni, wala msikae mkajifungia. Lakini tokeni muisemee serikali, isemeeni miradi. Siwasikii mkaongelea miradi, lakini miradi iko kwenu. Kwa hiyo tuendeni tuunganishe hiyo timu yote ya chama na serikali kusimamia miradi ya serikali iende, wala tusimuonee mtu yoyote aibu. Tusimuonee mtu yoyote aibu, hata kama ni mwanao, mradi anajenga miradi ya serikali, usimuonee aibu kumweleza ukweli. Kuitwa roko fundi sio ndio uwe roko. Hivi ni kweli? Mbona majumba yetu tunapokwenda Majumba yetu yote yametengenezwa vizuri, yanang'aa kwenye miradi ya serikali. Mheshimiwa DC, simamia hilo. Kuna mtu hapa nilishampiga marufuku kupewa miradi kwenye wilaya hii kwa sababu alifanya mambo ya ovyo. Pitia wewe mwenyewe, wale wote wa ovyo wanaoharibu hapa wasipewe tena miradi. Hatuwezi kukaa tunabembelezana na watu, hapana. Yaani mtu kuwa mzawa, tena ukiwa mzawa ndio sikia uchungu, lakini mzawa ndio anaharibu mambo. Hapana. Mheshimiwa DC, najua ndio umeripoti, lakini wewe mwenyewe na kamati yako njoo pitia milango yote itolewe. Kuna sinki humo ni kichekesho, sinki la chooni. Kwani sinki linakaa juu au chini? Eh? Linakaa juu au chini? Nendeni humo ndani muone hilo sinki lilivyo. Wataalamu wapo na wenyewe wameridhika kabisa kwamba na wananisomea taarifa imefikia si no, ile taarifa ya uongo sitaki. Mimi sitaki kudanganywa. Nataka tuseme ukweli. Hizi ni pesa za serikali, miradi ni yetu wananchi. Na ndio maana nawaambia kila siku wananchi, kuweni makini, acheni kuwafumbia hawa macho. Hawa wataondoka hapa, nyinyi mtabaki hapa. Alafu wanaondoka wanaacha vitu vibovu. Na sisi tupo tukipita, mnawapa mpaka na mbuzi, mnawapa na maharage yenu. Acheni waende walime maharage yao, kwa sababu ardhi iko hapa. Wasimamieni hawa. Ni aibu, hichi kituo kimejengwa muda mrefu sana. Mheshimiwa DC, hapa pamejengwa, mimi sijaja kuwa mkuu wa wilaya Nyasa. Na ndio maana umemsikia yule mzee Mbera anasema anaomba kituo hiki sasa kifanye nini? Kianze. Ina maana wameshajitolea, wameshafanya kila kazi hapa, lakini kituo kianze.
Baadaye mkuu wa mkoa alienda kuzungumza na wananchi, awaelekeze namna gani serikali imewekeza nguvu nyingi kuhakikisha wananchi wanapata huduma za kijamii.
Lakini kama nilivyoambiwa, niwahakikishie kwamba muda sio mrefu kituo kitafanya nini? Kitafunguliwa. Kwa sababu tayari daktari ameshakuja na manesi wameshakuja, wameenda tu kuchukua vifaa, watakuja hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, hayo yarekebishe. Lakini tumia nafasi hii, ndugu zangu, nyinyi wote ni mashahidi. Hebu tazameni milima ile. Ile milima yote ile ilikuwa na nini? Ilikuwa na miti. Uongo? Leo miti iko wapi? Eh? Sasa hivi ule mlima ule wa Mbanga hapo, si ndio umebaki peke yake? Na wenyewe nao umebaki kwa sababu tu baada ya kuanzisha zile kata tatu kupanda nini? Kupanda miti. Lakini kila mwaka ile miti ilikuwa inapigwa moto. Huku kulikuwa hakuna joto, uongo? Leo hii joto linaunguruma, ni hatari. Lakini sisi ndo tunakata miti. Twendeni tukapande miti, tuache kufanya uharibifu. Ni kweli serikali itatoa pesa nyingi, lakini sisi tunaharibu vyanzo vya maji. Hayo maji yatatoka wapi? Alafu baadaye mradi ukija, sisi ndo tunakuwa kwanza tena kulalamika, maji, mradi umekuja na hela nyingi, maji hayatoki. Nani ameharibu maji? Si sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndo tumeharibu nini? Maji. Na nikimaliza hapa tutakwenda kupanda miti. Mheshimiwa DC, waambie watu wa TFS walete miti huku. Kila mtu kwenye shamba lako, kwenye mpaka wako na jirani yako, panda miti. Uongo? Yaani wewe panda miti tu jirani na mpaka wako. Mkubaliane, acha hatua moja, acha hatua moja. Hapa tupande nini? Tupande miti. Miti inakwenda. Tukipanda leo, tukaisimamia. Na miti ni biashara. Au sio? Miti ni biashara. Tutapanda hiyo miti, baadaye tutaiuza, tutaendelea kupanda miti mingine. Lakini sasa tunalo tatizo lingine la kupeleka watoto shule hapa. Mheshimiwa Rais ametoa pesa nyingi. Kwenye zile pesa za Uviko, mkoa wa Ruvuma tulipata zaidi ya bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, ambapo huku kila kata iliguswa na zile pesa. Safari hii Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 3 na milioni 120 kwa ajili ya kujenga vyumba 156 vya madarasa. Wilaya hii nayo imepata madarasa. Lakini wilaya hii ni kati ya wilaya Tanzania ambazo zimepata Ile shule ya milioni 470 kwenye kata ya Liundi. Na nafikiri sasa hivi tumeacha Uporo, ndio hawana shule.
Itaenda Uporo. Itafuatia Uporo.
Itafuatia Uporo. Kwa hiyo Uporo ikipata na yenyewe shule, kata zote 20 za wilaya Nyasa zote zitakuwa na nini? Shule. Lakini watoto wampeleke shule. Inafika wakati wa kupeleka watoto shule, mnahama na watoto mnapeleka mashambani. Lakini kuna vitu vingine ambavyo ni vya aibu. Wazazi tunafanya, binti yako anapewa mimba na unajua aliyempa mimba mwanafunzi ni fulani, mnaenda mnazungumza, anakupa pesa, halafu mnatangaza kabisa, mwambie mtoto aseme kwamba bwana, mimi nilipewa pesa, nilipewa mimba na mtu mnadani. Hivi ni kweli? Yaani mimi kuwaacha tu muda mfupi hivi mmekuwa watu wa ajabu namna hii? Watoto hawaendi shule kweli? Pelekeni watoto shule.
Makiwa mawasiliano kama kilomita 8 mpaka hapa Kingerikiti. Tungeomba hiyo huduma yetu hii ifunguliwe mapema zaidi ili tuweze kupata unafuu wa misaada yote kiharaka, hasa kina mama na sisi wenyewe wanaume na watoto wetu.
Jenga jengo hili la OPD. Lakini sasa serikali imeendelea kutoa pesa na Mheshimiwa Rais muda wote amekuwa anatoa pesa, na kwa wilaya kama ya Nyasa kwa tarafa moja tu ya Mpepo, Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya bilioni 1 sasa kwa ajili ya ujenzi wa hivyo vituo vya afya, kwa sababu tunacho kituo hiki hapa, lakini tunacho kituo kile kingine cha Liparamba, na vyote ujenzi wake unaenda sambamba. Matumaini yetu ni kwamba kwa sababu mkurugenzi ameshaanza kuhamishia watumishi kuja hapa. Kwa hiyo ni waombeni wale watumishi watakapokuja wapeni ushirikiano, kuweni nao pamoja ili waweze kutanzua. Na nia ya serikali sio kwamba tujenge majengo alafu majengo yabaki. Na ndio maana umeona leo nimekuja kukagua. Lakini taarifa niliyoambiwa ni kwamba tayari na vifaa vyenyewe kwa ajili ya kituo hiki cha afya viko tayari. Kwa hiyo tutakapokamilisha tu ujenzi huu ambao ndio nimekuja leo nataka uishe na Mheshimiwa DC huko hapo. Muda hivi vituo kukamilika ulishapita. Ulishafanya nini?
Ulishapita.
Ulishapita. Sasa tena sisi muda wa malalamiko na manunguniko tena hatuhitaji. Tunataka utekelezaji. Ndani ya muda huu, mwezi huu kituo kiwe kimeisha, wamekamilisha na kimeanza kazi. Kwa hiyo mzee Mbele, hilo serikali inafanyia kazi, wala sio tatizo.
Ambayo inatoka Kingerikiti inaunganisha na kata ya Lumeme yapatao zaidi ya miaka 3 na kuendelea, hakuna chochote kinachofanyika. Ile barabara ina changamoto, ikiwemo kuna wananchi ambao wanaishi kule ndani ya eneo hili la kwetu, yani ndani ya kijiji hiki kuna shida ile barabara, nako kuna changamoto kubwa sana. Yani ile barabara haipitiki mpaka sasa hivi imefika pahala magari yamekata mawasiliano, yanazunguka hadi ipitie kata ya Lumeme, ikiwemo TARURA tunafahamu kwa sababu hizi ni kodi zetu sisi wa Tanzania. Kwa sasa hizi TARURA au hii TARURA tunajiuliza tunanufaikaje ikiwa barabara tunaona miaka hadi miaka, ikiwa kila inavyokalia bajeti ya bunge inapitisha bajeti pia pamoja na TARURA. Sasa kwa kweli hilo niliona mkuu wa mkoa basi tulitoe moja kwa moja ili uweze kutuonea huruma, kwa sababu hali hii inapelekea mwananchi, pamoja na kwamba kituo cha afya kikishafunguliwa atakuwa
Vinginevyo mniambie waheshimiwa madiwani hawaji kwenu kufanya vikao na nyinyi na kupata changamoto ya vipaumbele gani mnataka, au sio? Lakini sasa hivi tena ukitazama tunayo ile TASAF ambayo TASAF nayo sasa imekuja kwa mtindo mwingine, Inataka sisi wenyewe kama wananchi tuibue miradi gani ambayo tunaitaka. Uongo? Kwa hiyo katika ile miradi sisi tukishashiriki kwenye ile miradi, kwa mfano kama hiyo barabara, wao wataleta vifaa, wakishaleta vile vifaa, sisi nguvu yetu ni kwenda kufanya nini? Kujenga. Lakini sio unajenga bure. Ndio TASAF inakulipa nini? Fedha yako pale. Uongo? Kwa hiyo tunapokaa kwenye vile vikao vyetu sasa vya kuibua vitu vya kipaumbele, hapo ndo muda sahihi sasa na sisi wa kutazama vitu gani tuvifanye. Lakini mimi niwashukuru nyinyi kwa sababu toka nilivyotoka Unyoni, mvua imenyesha, lakini nimeona wananchi kweli wanachukua majembe na wana zile sehemu ambazo mvua ilinyesha maji yakatuama, wanafungulia yale maji yanafanya nini? Yanatembea. Kwa hiyo hilo jipigieni makofi, hongereni. Lakini kwa sababu na mheshimiwa mbunge nimemuona yuko hapa, Mhandisi Stella Martin Manyanya, yote ya mambo ya matarura, mambo ya umeme, ya kwake huyo. Mheshimiwa, watu wako walitoa konsani yao ya kuhusu ile barabara ya kwenda Mtipwili Mkalole na watu wa TARURA, lakini wanasema barabara nyingi za TARURA hazina makaravati. Lakini mjumbe, mheshimiwa diwani, mjumbe wa kamati ya fedha amesema wameliweka kwenye bajeti. Kama mheshimiwa, labda na wewe unalo la kuongezea.
Asante sana. Kwanza Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, tukushukuru sana kwa jinsi ambavyo umeendelea kuwa nasi wakati wote kupitia miradi yetu, kutushauri, lakini pia kusikiliza shida zetu sisi wananchi. Kwa hapa niseme tu kwamba mapungufu yaliyopo itabidi tupambane tuyafanyie kazi. Lakini kwa swala hili la barabara ya Mtipwili kutoka Mkalole kuja mpaka Lumecha au mawasiliano, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama unavyofahamu, hilo nimekuwa nikilizungumza kila wakati, na hata juzi nilikuwa na Mheshimiwa Waziri TAMISEMI nimemzungumzia kwamba wilaya hii ili iweze kuwa ni nzuri na watu wake wana umoja, basi hizi barabara zinazotoka milimani kwenda kule ziwani na kufika makao yao makuu zifunguliwe. Lakini gharama yake ni kubwa kwa sababu kuna milima mikali na wakati huo maji yanaenda kwenye maeneo hayo ambayo yatahitaji madaraja na kuweza kufikia kwenye makao yao makuu ya wilaya Mbamba Bay. Sasa kwenye hii barabara ambayo imezungumzwa ya Mkalole kuja Lumecha ni barabara mojawapo ambayo tunaiona ni muhimu sana ifunguliwe. Lakini pia kuna barabara ya inayotokea Kikole mpaka kufika Mtipwili, kuna barabara ya Malungu mpaka kufika Ng'ombo, kuna barabara ya Dapori kule Mpepo kufika mpaka Chiwindi Mtupali. Zote hizo ni muhimu sana kwa upande huu, ukiacha zile ambazo ziko upande ule mwingine, ili mwingiliano wetu uwe karibu zaidi, lakini pia hata masuala ya kama ni chakula kubadilishana na mambo mengine ya kiuchumi. Lakini mara ya mwisho tulipokuwa kwenye kikao tulishauriana, niliwaomba wenzangu kwamba hizi barabara kwa sasa zinahitaji gharama kubwa. Tukisema tuzifungue zote kwa wakati mmoja, tutakuwa tunailishia mvua tu, hatutapata matokeo. Kwa hiyo tuanze na barabara moja, tuifungue vizuri, tuiwekee hela ya kutosha ili tujue kwamba barabara hii imefunguliwa na inapitika kiurahisi. Baada ya hapo tufuate nyingine, wakati tukianza na shughuli za kufanya, kwa mfano kujenga madaraja na kitu kama hicho. Kwa pamoja tukakubaliana kwamba kwa sababu barabara ya Kikole kwenda Mtipwili tayari ilishaanza kufunguka na watu wamekuwa wakiitumia, basi tuikamilishe hiyo. Lakini mheshimiwa diwani alipigia kelele sana, na mimi nilijua hiyo ni kikwazo. Hata mimi mwenyewe kuna wakati mheshimiwa ameshawahi kunisengenya sengenya, au hataki kufungua barabara hii. Mimi namwambia mimi nataka kuifungua, lakini haina maana kupeleka fedha kidogo hapa kidogo hapa kidogo hapa, alafu zote hazifanyi kazi. Ikija mvua inaondoa. Kwa hiyo tutazifungua. Na sasa hivi tulichokubaliana tunaanza na hiyo, baada ya hapo tutafuatia ya Lumecha kwenda Mkalole. Na sababu moja ni kubwa ni moja tu kwamba angalau sisi tunayo barabara hiyo, hata kama inazunguka mpaka hapo Mpapa, lakini tunayo. Yaani sisi tuna koti, tuna t-shirt, tuna koti. Lakini kuna wengine hata t-shirt hana, anatetemeka yani baridi anatetemeka. Sasa tunaanza na yupi anayetetemeka, si ndio jamani? Kwa hiyo hilo mimi naomba sana msimhukumu mheshimiwa diwani, hilo swala tunalo wote pamoja, na hivi leo tumelisema mbele ya mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na mkurugenzi na yeye yupo. Sasa nani tena atabishia? Tutakuwa wote kitu kimoja.
Na Na baadaye kwenda katika wilaya ya Nyasa kwenye hospitali ya wilaya hiyo ya Nyasa. Mkuu wa mkoa aliamuru milango hiyo ambayo iko chini ya kiwango iondolewe mara moja na frame zote na ziwekwe zingine zenye ubora, hasa katika nyakati hizi wakiwa bado wanafanya finishing au wapo katika hatua za umaliziaji wa milango hiyo.
Ale ni si anayejenga yupo? Mliyempa tenda hii? Yupo. Yuko wapi? Ni nani? Yaani huyu ndio yule kule tunapotokea, ndio mimi. Unaona? Unaona hii? Ule alileta mwenyewe?
Ndio.
Eh?
Ndio mheshimiwa.
Na mkalizika. Allen, si mlirizika? Eh? Hapa nyinyi wenyewe si mlirizika napo? Kwamba hii, yani mkalizika kabisa kwamba hii iko sawa kweli? Alafu cheki hata frame zenyewe hizi. Wewe ndio unajenga Kingerikiti, si ndio? Una jengo kule?
Ah, nani milango labda kuhusu milango.
Wewe ndio unaweka milango?
Eh, isha milango.
Na ndio uliweka mabanzi kule juu.
Na nisemeni fundi.
Wewe hapo umesupply nini?
Nilikuwa nafunga milango.
Yepi?
Hii flash door.
Na nini kingine?
Ah, flash door na
Frame nani aliweka?
nilikuwa nimeshawekwa.
Nani aliweka frame? Ni Udeni.
Frame alisupply Mwafu.
Ehe. Alafu eh? Alafu yeye ndiye ameleta hapa kama tena.
Ndio,
Uongo? Eh? Hebu tazameni hizi takataka hizi, tazama. Alafu yani fundi anawafungia yuko hapa hapa, tazama. Yaani ina maana hii ni akili ndogo tu ambayo haikuendana kabisa hivi. Toa hizi. Yaani zote zabadilisha zile frame zenu zile zilizopinda zote toeni kwa gharama zenu wenyewe. Kwa sababu nyinyi mmeshazoea. Hivi kweli wewe unajiita fundi, hebu cheki. Kabisa yani fundi hapa. Alafu hiyo inaenda sambamba na hii hapa. Hivi. Unaona? Hapa. Yaani mlango kama huo alafu unachezea. Mheshimiwa Mbunge, unaona? Hizi. Hizo takataka hamna hizo. Utoe kwa pesa zako mwenyewe. Mheshimiwa DC.
Na mkuu.
Upo?
Nipo mkuu.
Eh? Si unaona?
Nipo.
Yaani jengo kubwa, pesa zimetolewa nyingi, lakini finishing ya ovyo. Yaani finishing ikishakuwa ya ovyo na jengo linakuwa alafu.
Alienda kutembelea wagonjwa walioko katika hospitali hiyo ya wilaya ya Nyasa.
Selous TV, tupo pamoja.